Nichukue fursa hii kuwasisitiza viongozi na watendaji katika ngazi za halmashauri, vijiji na kata, tuwe mstari wa mbele katika kuhimiza wananchi kushiriki kikamilifu katika kampeni hii. Viongozi wote kwa pamoja mshiriki kikamilifu katika mafunzo yatakayotolewa au katika elimu itakayotolewa ili kuweza kutumia kampeni hii kutatua kero na changamoto za wananchi wetu. Ni matumaini yangu kuwa kupitia kampeni hii sambamba na mafunzo yatakayotolewa mtakumbushwa wajibu wenu katika kuwatumikia Watanzania na pia mtajifunza mengi kuhusu utekelezaji wa shughuli zenu za kila siku, hususan masuala yanayozingatia haki za binadamu, utawala bora, ulinzi na usalama wa watu na mali zao. Viongozi wa dini na viongozi wa kimila, mnalo jukumu kubwa la kuhakikisha waumini na wananchi wote wanaowaamini wanaendelea katika wanaendana na misingi ya haki na usawa. Tunawashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kudumisha amani na upendo miongoni mwa wanajamii. Endeleeni kuhimiza maadili mema kwa waumini wenu kuanzia ngazi ya familia. Aidha, niwasihi sana msichoke na endeleeni kushirikiana na serikali katika kufanikisha adhima hii. Mtakumbuka pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuimarisha mfumo wa upatikanaji wa haki kwa wananchi wake katika kuhakikisha wananchi wanapata haki na kulinda haki za makundi mengine. Kupitia utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, mfumo wa upatikanaji haki unaendelea kuboreshwa na ile tume inaendelea kukusanya maoni, kuratibu vizuri na baadaye tutapata mrejesho wake. Wizara ya Sheria na Katiba imekasimiwa majukumu ya kuhakikisha mfumo wa upatikanaji haki nchini unasimamia maslahi ya wananchi wa hali zote. Ni wajibu wa wizara kushirikiana na wadau wote kuhakikisha wananchi mahala walipo wanaifikia haki ili kuwapunguzia mzigo wa kusafiri umbali mrefu na kutumia gharama kubwa. Nitoe rai kwa Wizara ya Katiba na Sheria kuendelea kuimarisha matumizi ya TEHAMA ili kuwawezesha wananchi wengi kutumia mfumo huo katika upatikanaji wa haki. Tumeona mahakama zetu sasa zimeimarika zaidi, wanatumia mifumo mizuri ya TEHAMA katika kufanya usajili wa kesi zao mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wanaweza kwenda na kufikiwa kwa wakati muafaka.
Aidha, kupitia kampeni hii viongozi wa serikali za mitaa, kata, watendaji wa vijiji, mabaraza ya kata, mabaraza ya ardhi na ndoa watajengewa uwezo katika masuala ya kisheria. Aidha, kampeni hii itahusisha pia elimu ya katiba na uraia kwa viongozi wa ngazi mbalimbali ikiwemo kamati ya usalama ya mkoa na wilaya, waheshimiwa madiwani na kwa wakurugenzi. Tangu kampeni hii izinduliwe mwezi Aprili mwaka 2023 na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, jumla ya mikoa 17 imefikiwa na leo tunazindua mkoa wa Mwanza na hivyo tunafanya jumla ya mikoa 18. Mikoa hii ni pamoja na Dodoma, Manyara, Shinyanga, Ruvuma, Simiyu, Singida, Njombe, Iringa, Mara, Songwe, Morogoro, Kigoma, Katavi, Mtwara, Tabora, Geita, Kilimanjaro na Mwanza. Lengo ni kuhakikisha kuwa mikoa yote inafikiwa na wananchi hususan wa maeneo ya pembezoni wanapata haki kwa wakati.